Okay, Masau, kesho mnaelekea katika mchezo wenu dhidi ya Yanga. Mchezo uliopita mmecheza CCM Kirumba pamoja na Simba na mkaweza kupoteza mchezo ule. Kesho mnakuwa kama mko nyumbani, mmejiandaa vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Tumefanya maandalizi makubwa sana, maandalizi ya kipekee mno, maandalizi ambayo tunalenga na tunahakika kwamba yatatupatia matokeo chanya. Kumekuwepo na upepo mchafu hapa katikati uliopita ambao hata sisi hatujui umekujaje na umetokea wapi, ambao kwa kiasi fulani ulipunguza ile kasi yetu, ulipunguza yale yaliyokuwa matarajio yetu, na pengine baadhi ya watu kuona kwamba uwezo wetu ndio huo. Lakini kupitia mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, tunahitaji watu waendelee kutuamini. Tunahitaji watu waitambue kweli kwamba hii ndio Ruvu Shooting na huu ndio uhalisia wake, na ndio sababu ikaitwa Barcelona ya Bongo. Ninayazungumza haya kutokana na namna kikosi chetu kilivyo kwa sasa, maandalizi yaliyofanyika, marekebisho ambayo yamefanywa na mwalimu kocha wetu mkuu Charles Boniface Mkwasa katika kuwarekebisha vijana kwenye yale aliyoyaona kama mapungufu, lakini pia ushirikiano wa pamoja, uongozi wa Ruvu Shooting chini ya mwenyekiti wetu Kanali Peter Elias Mnyani na uongozi wote kwa ujumla, kwa namna ambavyo tumekuwa tukiwahamasisha vijana na tukihamasishana sisi kwa sisi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kesho niwaalike tu Watanzania waje waone nini tunakwenda kukifanya. Tunawafahamu Yanga wanapambana walau wamalize wakiwa katika nafasi nzuri, na pengine mchezo wa kesho wanauona katika hali hiyo ya kutaka matokeo chanya, lakini mimi niwaambie kwamba waje na hadhari, hasa mashabiki ambao huwa wanakuja na matokeo yao, kwamba iwe isiwe, kesho lazima tuchukue pointi tatu kutoka kwa Ruvu Shooting. Ni jambo gumu sana ambalo halitawezekana. Wasije wakawasumbua Red Cross. Mara mtu amepeleka macho juu, mara mtu ameanguka, mara huyu kazilai, kwa sababu ya kile alichokitarajia hakitakuwa hivyo. Sasa ikishakuwa tofauti, ndiyo hayo yanaanza kujitokeza. Waje wakiamini kwamba chochote kinaweza kikatokea, lakini ukija na matokeo yako mfukoni, sijui mkononi au kichwani, ndiyo hayo yatakupata kwa siku ya kesho. Tuna uwezo mkubwa sana sasa hivi katika kucheza mpira. Tuna uwezo ambao tunafuatiliwa mpaka mataifa ya nje wanaifuatilia Ruvu Shooting. Nimezungumza hii leo na vyombo vya habari kutoka mataifa tofauti vitatu. Nimezungumza na watu kutoka Burundi, nimezungumza na wanahabari kutoka Kenya wananipigia simu kwa WhatsApp, nimezungumza na watu kutoka Rwanda, vyombo vya habari vya huko wanaifuatilia Ruvu Shooting. Na sisi tumeahidi kwamba tunakwenda kumuumiza, tunakwenda kumuumbua, tunakwenda kumpa tabu kubwa ambayo hata isahau katika msimu huu wa ligi, timu kongwe Young Africans ambayo na yenyewe inapambana katika kupata pointi tatu. Kwa hiyo kesho katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kuanzia hiyo saa 1 tualike Watanzania wafike. Tutakuwa na viingilio ambavyo mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000, VIPC itakuwa ni shilingi 7,000, VIPB itakuwa ni shilingi 10,000 na VIPA itakuwa ni shilingi 15,000. Na tayari hivi ninavyozungumza tiketi zimeanza kuuzwa. Kuna tiketi ambazo zitauzwa uwanja wa Taifa, lakini pia kule Kigamboni kuna sehemu inaitwa Temesa, tiketi zinauzwa pale. Lakini pia kuna eneo liko Magomeni Mwembe Chai panaitwa Sagaf Traders, pale pia kuna tiketi zinauzwa, na tiketi nyingine zitauzwa pale klabu ya Yanga. Wale ambao tunakuja kuwashughulikia kesho, Wanauza tiketi pale. Kwa nendeni mnunue, lakini mkijua mnanunua baadaye mtakuja kupajutia pale, kwa sababu watapata kazi ambayo hawataisahau maishani. Kwa hiyo ndio mchezo ambao tunakwenda kuonesha kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya PTK kurudi katika makali yake. PTK, papasa tingisha kung'uta, inakuja kujenga heshima mbele ya Yanga kesho. PTK inakwenda kumhudumia Yanga, aiheshimu. Tunapomaliza msimu, Yanga ajue kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa PTK, na hawa PTK hawakuwa na utani, na kweli walipapasa, walitingisha, walikung'uta. Hayo tumeyashuhudia, na kweli kesho Yanga wayashuhudie hayo.
Kwa hiyo
Ilizinduliwa siku tunacheza na Mtibwa, mechi ya pili, mechi ambayo tulishinda goli 2-0 Mabatini. Ndipo hapo uzinduzi wa PTK ulipoanzishwa, kwa maana ya papasa tingisha kung'uta. Na baada ya mchezo huo nadhani makali yalionekana kwa kila aliyekuwa anapita, kiasi kwamba Watanzania walituheshimu katika hiyo. Lakini katikati ukapita upepo ambao hatujui ulitokea wapi. Kule kwetu huwa kuna upepo fulani, sijui wataalamu wanauiteje, lakini kule kwetu tunauita chifulafufui. Ni upepo ambao mnaweza mkawa sehemu ghafla tu kakuzunguka pale, na kama hautakaa sawa sawa unaweza ukajikuta nguo zote zinararuka na zinakuama mwilini. Sasa hiyo hali ya upepo wa aina hiyo tunataka kesho Yanga pia waishuhudie kwamba kweli tumekutwa na chifulafufui, imetulalua kweli kweli. Tunalenga kuonesha hali ya uwezo katika kucheza soka kupitia mchezo dhidi ya Yanga kesho, na Watanzania heshima yetu iliyokuwepo kupitia PTK iendelee na ing'are zaidi.
Lakini Masau wao wanasema wana TK Master, kesho mtalala na viatu. Nyinyi mmejiandaa vipi kumkaba TK Master Tuisila Kisinda?
Sisi tuna vijana wako makini na wako hodari. Nina hakika wapo ambao wamekuwa wakiuliza kwamba pale kuna watu wana mbio sana, nadhani ni miongoni mwa hao huyo unayemtaja. Sasa sisi tumesema hatuji kwenye riadha, tunakuja kucheza mpira. Sasa wao watakimbia riadha, wataenda na upepo, sisi tutacheza mpira, tutapeleka langoni mwao. Tuna hakika kwamba vijana wetu wanao uwezo na akili, maarifa mengi ya kutosha kumkaba mtu yeyote ambaye anaweza akaleta athari katika lango letu na kuhakikisha kwamba hakuna athari itakayosababishwa na huyo wanayemuona kwamba pengine ni hatari. Kwa hiyo hilo Mwalimu Charles Boniface Mkwasa amejizatiti kwalo na ameshaweka miundombinu ya kuhakikisha kwamba hawatafurukuta na hawataonekana kama ambavyo wamekuwa wakionekana kwingineko huko.
Okay, swali langu la mwisho, mashabiki wengi wa Simba na Yanga wako wengi huwa wana imani timu zao zikiingia tu uwanjani zinapata matokeo. Unaambia nini ambao kesho watakaa nyumbani na kujua kwamba Ruvu Shooting atachapwa tu na Yanga?
Ndicho hicho nilichowaambia kwamba waje wamejifunga, sijajua Kiswahili kizuri nitumie neno gani, lakini kwa wamama mara nyingi anapojifungua kwa ajili ya machungu au ya kupunguza jambo fulani, walio wengi naambiwaga huwa wanafunga tambara hapa tumboni ili walau roho itulie. Sasa waje wamejifunga hilo, kama wanahakika kabisa kwamba wanakwenda kupata pointi tatu ambazo hawatazipata na wanakuwa na matumaini hayo, basi wajiandae, na pengine pia mamlaka husika ziandae watu wa kutosha wa kubeba watu ambao wataanza kuanguka anguka ovyo na kuzimia kwa kile ambacho hawataamini katika kile walichokiamini kabla ya kukishuhudia kwamba sicho kama walivyoamini awali.
Hali sio nzuri. Unaambia nini mashabiki wa Ruvu Shooting? Timu yao ina uwezo wa kuendelea kubaki kwenye VPL ikiwa msimu unaokuja bonus ni nzuri?
Sisi tuko vizuri, waondoe mashaka. Tuna mechi 4 mkononi. Mechi ya kwanza tukianza na Yanga tunatarajia na lengo letu ni kupata ushindi, na baada ya hapo tunawaalika Polisi Tanzania Mabatini. Wakitoka Polisi Tanzania tutawaalika tena Namungo FC Mabatini, na mwisho kabisa ligi inakapokuwa inahitimishwa Tutawaalika Azam FC pale pale Mabatini. Kwa hiyo hawa nadhani ni wateja wetu wa siku nyingi. Kwa hiyo hatuoni shaka kutamba na kusema mapema kwamba tuna pointi tatu tatu katika hii michezo minne iliyosalia. Kwa hiyo bado tunayo nafasi endapo hawa walioko juu yetu kidogo watateleza kuwa miongoni mwa timu nne bora. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hizi mechi nne zilizosalia, tukianza na hii ya Yanga pointi 3, Polisi Tanzania pointi 3, Namungo FC pointi 3, Azam Lambalamba pointi 3. Kwa hiyo tunatarajia kuongeza pointi 12 katika pointi 37 tulizonazo, tumalize ligi tukiwa na pointi 49.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.